Jamani, kuwa na pesa ni jambo zuri. Narudiaga tena, kuwa na pesa ni jambo zuri sana. Yaani kuwa na hela ni raha, ni raha, yaani ni kweli, yaani ni raha kuwa na nini, kwa sababu fedha kwenye economics tunaita ni purchasing power. Yaani pesa ndio purchasing power yenyewe, kwamba ukiwa na fedha nyingi ina maana una nguvu nyingi, ukiwa na fedha kidogo una nguvu. Na kuna wakati kuwa kwako na fedha kunaweza kukaamua wewe uwekwe wapi, uende hospitali gani. Yaani fedha, ndio maana nasema inabidi vijana wa Kipentekoste tujitahidi sana pia kuiangalia upande huu wa kuwa na fedha huu, sawa? Kwa sababu hata hawa wadada hawa ambao tunasema mmechumbiana tu, na wenyewe wanataka kulalia pazuri, waangukie pazuri, wawe na uhakika. Unaweza ukakazana sana labda na maombi na nini, Mungu akupe mke mwema, lakini mwisho wa siku inatakiwa nini? Hela. Lakini zamani tulivyokuwa tunahubiriwa zamani, tunaona kwamba mambo ya pesa ni mambo ya nini? Ya dunia. Hata wewe usafiri wako wa kwenda mjini kwa leo hii unaamuliwa na kiasi cha, ndio itadetermine uchukue bajaji, uchukue daladala, uchukue taxi, uchukue bodaboda ama uwe na gari lako. Kwa hiyo ina maana fedha ni determining factor kubwa sana ya namna ambavyo unaendesha maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijaja hapa ili ni wazodoe, ni waseme. Nimekuja hapa ili kuamsha ile ari ya kuwa na zile income generating activities zinazoweza kukufanya uwe na kipato kitakachokujengea kujiamini. Kwa sababu kila kitu, kama mchungaji wetu ambavyo Bishop huwa anasema, kila kitu kinaanza na mtazamo. Kila kitu, namna unavyoyaona mambo inaamua hata wewe pia hatima yako hapa, kwa sababu umaskini ama utajiri unaanzia hapa. Na matajiri wengi kama ukikutana nao, wengi walikuwa na ndoto tangu wakiwa huko kwamba siku moja nimiliki fedha nyingi. Fedha nyingi ndio purchasing power, unakuwa hata kwenye maamuzi. Mwaka jana niliwaambia hivi, hata kama mmezaliwa wanne kwenye familia, akatokea mmoja ana hela nyingi kuliko wengine, atasikilizwa yule mwenye hela. Hizo ni kweli na wapeni. Watasema hivi, marehemu alisema, wanasemaga hivi kwenye misiba tukihudhuria, wanasema tunamngoja mtoto wake aliyeko Marekani. Si ndio? Tunamngoja mtoto wake aliyeko Marekani anakuja kumzika nani? Mama yake au baba yake au bibi yake. Lakini mwenzangu na mie ambaye huna lolote, nani atakusubiri? Yaani ile itakuwa, kwa sababu anasema kuukalisha ule msiba ni gharama. Watu wakae kila siku wiki zima wanakula na kunywa msibani. Watu wanasema bora huyu marehemu tumzike mapema kupunguza gharama za maisha. Simona, eh? Lakini kwenye sehemu ambazo familia zipo zipo hela, umeona watu wanakaa na msiba wiki, tunasubiri taratibu. Kuna ndugu wengine wanatoka Australia, kuna yule mjukuu wake kipenzi anamalizia mitihani. Jamani, sio kwamba mambo ya fedha ni mambo ya duniani. Hata kwenye vitabu vitakatifu wameandika, si mnasomaga ile Mhubiri 10:19, kwamba fedha huleta, sio wengi wanasema fedha ni jawabu la mambo yote. Hapana, lakini fedha huleta jawabu la mambo yote. Ile huleta ina maana penye uzia penyeza nini? Hii leo hii ukisema haya, wewe mnataka ile ule mlima ung'oke,